Kobisi basi kula.
Dada, siwezi kula. Siwezi kula chakula kipiti dada. Ah. Jana usiku sikulala kabisa. Namwazia mwanangu kule gerezani. Mwanangu anaangamia Cholo.
Kwani Vena anasemaje? Hiyo jana ilikuwaje?
Polisi wamesema ile kesi ni ngumu na ni nzito. Cha msingi tu hapo apatikane mwanasheria nguli kweli kweli, ambaye anaweza kucheza na kipengele cha kuua bila kukusudia.
Yaani Kakobisi na kipengele hicho hicho ndo kilinitoa mimi ndani jamani.
Cholo walau akae miaka 3 au 6 gerezani.
Miaka 6 Kakobisi. Sasa toka na suku kwenye makalio yule jamani.
Kwani uongo sio? Hivyo hivyo yani.
Jamani, au basi tumwombeni baba mzee Kikala.
Hata akijua fimbo mbali inaua nyoka.
Jamani, mimi naona kisomo kifanyike kikubwa sana kwa sababu kesi ya mauaji ina nuksi kubwa sana.
Kweli shangazi.
Bisi basi.
Usilie kaka.
Usilie, vumilia.
Kulia sio dawa. Hapa ndo alikuwa tujue tunafanyaje.
Nyamaza mwanangu.
Yaani naogopa kwa mara ya kwanza katika maisha yangu.
Baba upo wapi?
Hajalala hapa, yuko nyumba kubwa.
Mama sikulala pia.
Waswahili wanasema nyoko nyoko kuonana. Cholo kuwa nyuma ya nondo sio taarifa inampa mtu yote amani kwenye nyumba hii. Hasa ukizingatia ni kijana mdogo na ana ndoto nyingi.
Kile chumba ni kama pango bila yeye mama.
Naelewa, mlikuwa kama familia.
Tulikuwa kitu kimoja.
Na sasa ndio muda wa kuchangamana. Kuna muda nawaza, hivi ungekuwa ndio wewe uko mle ndani, mimi si ningejifungua kabla ya muda.
Cholo anahitaji familia yake sasa hivi mama.
Na tuko hapa sasa.
Katika kutapatapa kwangu nilikimbilia kwa mama mkubwa China, labda ingepoza nafsi yangu, lakini ndo kukafanya donda kukuvilia.
Alikufukuza?
Sikukuta tu utulivu.
Yeye na king'ati wake eh?
Sijui nitaje.
Njoo hapa. Njoo.
Naogopa sijakanikuta kaka Cholo na mjomba Baishi mama.
Unaweza kuanza upya ukiamua. Na kuahidi niko pamoja na wewe.